Haya ni matoke, na matoke kama nilivyokueleza, kuna aina nyingi sana za matoke. Kuna nshakara, kuna nyoya, kuna ntobe, kuna mbwairuma,
Wailuma kuna
kuna nchoncho.
Nchoncho,
Twende nyingine. Hii ni AJE-FARMS, mashamba yanayotembea na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyetu kutoka AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Leo nataka nikufundishe kidogo kuhusiana na ndizi, aina za ndizi. Pengine watu wengi hawajui kuna ndizi aina ngapi. Kuna thia, kuna gonja, kuna mzuzu, mkono wa tembo, kuna thia na zenyewe zina majina 17, 20, 25. Kuna ndizi matoke na matoke yenyewe yamegawanyika, kuna shakara, kuna nyoya, kuna njubo,
Wailuma.
mbwairuma, kuna nyingi sana, aina nyingi sana. Na leo kipindi chetu kinajihusisha, kitazungumzia masuala ya ndizi, aina za ndizi, kwa sababu inachanganya watu wengi sana. Pia kuna kisukari, kuna ndizi malaya, kuna ndizi aina nyingi sana ambazo pengine inaweza kuwa ni ngumu wewe kuzijua. Na unapokwenda kustawisha ndizi, yafaa ujue ni aina gani ya ndizi na ipi ina soko la ndani na ipi inafanya vizuri soko la nje. Kwa ufupi, na kupitisha hatua kwa hatua kila aina ya ndizi na sifa yake. Fuatilia mpaka mwisho. Namba asili ya video hii itakuwa ni mwishoni. Utataja aina za ndizi na sifa zake mwishoni. Nitakuuliza ni aina gani ya ndizi ina sifa gani. Huko baadaye nitakuuliza swali hilo, nawe ukilijibu basi utajishindia pesa taslimu shilingi 10,000 ambayo AJE-FARMS tunaamua kukupa kama zawadi, ambao pengine itakuweza kusaidia katika uwekezaji kwenye kilimo chako, kilimo biashara. Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya YouTube, fanya hivyo sasa, kwa sababu AJE-FARMS tunatembea mashambani kila kukicha na kuletea vipindi na kuonyesha fursa mbalimbali kuhusiana na kilimo biashara. Hapa niko na kaka mkubwa hapa, na yeye ni mtaalamu zaidi kuhusu masuala ya ndizi, na leo tumekutana na tunazungumza kidogo kuhusiana na swala la ndizi. Kwa hiyo hem jifunze, hem fuatilia mpaka mwisho uone yale ambayo nitakujulisha. Pengine ulikuwa huyajui na unachanganywa tu, mara matoke, mara nini, mara shakara, mara nini, ndizi Bukoba, lakini haujui hasa lipi ni lipi. Brother, pamoja sana.
Naam.
Acha tuangalie.
Sawa poa. Hamna shida.
Hapa tuna na mwenzangu ambaye pengine mimi hujanifahamu jina. Mimi naitwa Dr. Abdashir Nuru Ibrahim na nafanya kazi na AJE-FARMS na mwenzangu pia. Hapa tunatembea, hatukai sehemu moja. Nimekutana na mwenzangu ambaye pia tunashirikiana kwa namna moja au nyingine. Yeye ni mwenyeji wa eneo hili na anajua ndizi nje ndani. Wewe unaitwa nani brother?
Naitwa Mr. Chazi, naishi hapa maeneo ya Kemondo na nafanya biashara, natoa ndizi Kamachumu naleta hapa Kemondo.
Biashara yako hizo kama chumu, kuna watu wengine hawajui kama chumu ni wapi, Kemondo ni wapi, hivi kama chumu iko wapi na Kemondo iko wapi?
Kamachumu iko wilaya ya Muleba na Kemondo iko wilaya ya Bukoba vijijini.
Sawa, kwa hiyo hizi wilaya zote mbili ziko mkoani Kagera kwa wale ambao hawajui. Na kutoka hapa tulipo kwenda Katerero ni kama umbali gani? Kutoka hapa kwenda Katerero.
Kutoka hapa kwenda Katelo ni kama kilomita 10 au 15.
Okay, kutoka hapa ni karibu sana na Katerero kwa wale ambao hawajui. Na kule chini kabisa kule unaona ile pale ziwa Victoria kule chini.
Ni karibu sana.
Hapa ni Kemondo, na hapa meli mara nyingi sana kuna fursa kubwa ambayo imejitokeza. Ukanda huu wa wafanyabiashara, wakulima wana fursa kubwa sasa hivi kwa sababu eneo hili limefunguka, kwa sababu meli ya gani ile Victoria sasa hivi inatia nanga hapa kila siku ya juma ngapi na juma ngapi?
MV Victoria kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Siku tatu za siku hiyo meli ya MV Victoria inatia nanga hapa, na imesaidia sana wakulima na wafugaji kuhakikisha kwamba wanasafisha mizigo yao, kama hizi ndizi ambazo nitakuonyesha kwa baadaye. Huyu bwana ni mfanyabiashara na anakusanya ndizi kutoka kwa wakulima, anakusanya hapa, kwa hiyo anazijua ndani, nje ndani, na anapakia kwenye zile meli au wakati mwingine kwenye magari, kwa sababu hapa ni barabarani. Barabarani kama unaona, hii ni barabara kubwa ya Mwanza, Uganda, Bukoba mjini. Na kutokea hapa kwenda Bukoba mjini kama kilomita 5 hivi ama kama 5
Kama amna inazidi
nazidi. Kwa ukanda huu unaona huku tunaelekea Bukoba na ukanda huu tunaelekea Mwanza, Muleba, Mwanza.
Muleba.
Na hapa huyu bwana tayari kishaandaa mzigo wake kama unavyoona, hizi hapa ndizi na ndizo tunataka kuzungumzia. Kwako wewe faida kubwa sana ambayo utajifunza hapa katika kipindi hiki ni kujua aina za ndizi, kila sifa ya ndizi na namna gani ambapo pengine unaweza kuanza kulima ndizi katika eneo lako. Kumbuka kilimo cha ndizi ama Biashara ya ndizi kwa ujumla imebadilika kutoka kwenye matumizi ya chakula cha nyumbani mpaka kuwa biashara kubwa ambapo magari makubwa matani kwa matani yanapeleka ndizi mikoani, sio ndani tu ya nchi ila pia na nje ya nchi. Karibu sana AJE -FARMS, mashamba yanayotembea, na muda si mrefu, muda si punde naanza kuonesha aina za ndizi na sifa zake. Hii ni nyoya, na ikiwa kwenye mti kawaida inakuwa ili shina linashikiza kwenye hii hapa mkono unashikiza kwenye shina, na tunda lenyewe huwa lina likikomaa kawaida linakuwa urefu wa tunda ni sentimita takriban sentimita 10 hivi haizidi, na mkungu wenyewe mkubwa kabisa unaweza ikiwa imelishwa mbolea vizuri na imetunzwa vizuri, mkungu huwa unaweza kuwa zaidi ya kilo 70. Na kawaida pale shambani ukifuata shambani, bei ya shambani kwa wastani ni shilingi 8,000 kwa kule shambani. Lakini kuna changamoto kubwa sana kustawisha matoke na ambayo sasa hivi yamewarudisha sana wakulima nyuma ni magonjwa, na kama nitavyokueleza hapo baadaye ni namna gani serikali na kwa kushirikiana na watafiti mbalimbali ndani na nje ya nchi wameweza kuleta suluhu gani kuhusiana na magonjwa yanayokabili matoke. Haya ni matoke, na matoke kama nilivyokueleza kuna aina nyingi sana za matoke. Kuna nshakara, kuna nyoya, kuna ntobe, kuna mbwairuma,
Wailuma kuna nchoncho,
kuna nchoncho, twende nyingine,
kuna njubo.
kuna njubo. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana, mnaona kuna aina nyingi sana za hizi ndizi ambazo ni matoke kwa ujumla wake, lakini kila aina ya ndizi hiyo hayo matoke, kila aina ina sifa yake. Na kuna mlaji ambaye anajua ndizi Bukoba au matoke. Kuna mwingine anakwambia mimi bwana nyoya au asili nakulaga tu mchoncho, au mwingine anakwambia mimi nakulaga shakara, bwana mimi nyoya asili. Kwa hiyo kila kwa sababu kwenye radha hizi ndizi ni tofauti kidogo. Kwa radha hizi ndizi zina radha tofauti na sifa tofauti unapopika. Mfano ukishapika hii, ikipikwa kawaida yale matoke yake huwa ni ya njano na ni laini, si ndio? Ni laini, inakuwa njano laini. Kwa wale ambao tuseme kwa wale ambao waweza kutembea kwenda Uganda, wanatumia yale matoke kama wanaita, wanatengeneza ni chakula chao kama cha kila siku, wanasaga ile kama mtori, jamii ya mtori wale kwa watu wa Moshi wanaotengeneza ile ndizi mshare. Na hii hupikwa kawaida, ndizi yake inakuwa ni njano ndani, inakuwa njano afu pia laini. Lakini kuna aina nyingine kama hii, hapa nakuonesha, unaona tunda lake kidogo la tofauti ukilinganisha tunda hili limekuwa nene alafu lenyewe fupi, si ndio? Na mkungu wakati mwingine ndio kama hivi unasema, ukiwa imelishwa vizuri na kwenda kwenye kilo hadi 70 au zaidi ya 70 kama imepata kulishwa vizuri. Hapo nazungumzia maji na mbolea, si ndio? Na ardhi mzuri, of course, virutubisho vingine kule kwenye shamba. Na naye pia ni jamii yake, lakini unaona mkungu ni mdogo. Lakini pia kama ulivyokueleza, hii ni shakara. Shakara yenyewe ni tunda lake inatofautiana vipi? Nao ni matoke vile vile, nao ni ya kupikwa, lakini tofauti ya shakara na ile nyoya niliyokuwa nimekueleza hapo awali, shakara yenyewe unaona tunda lake ni jembamba kama vile mshare hivi, unaona ni jembamba na refu zaidi. But ukipata ambayo imekula vizuri kule shambani, ambayo imetunzwa vizuri, unaweza kuta hata hili tunda linakuwa na urefu kama hata kufika sentimita 20 wakati mwingine inakuwa ni refu zaidi, na ile tunda inakuwa refu. Na mkungu kawaida, bwana mkubwa, mkungu kule shambani unaweza kawa ukubwa gani?
Naam.
Iliyoshiba, shakara iliyoshiba imepata chakula vizuri, inaweza kuzidi hapo.
Hiyo shiba inazidi hapa.
Inaweza kuwa na kilo ngapi? Kilo 70 inafika, ambayo imeshiba vizuri, inazidi hata kilo 100 unaweza kupata.
Inazidi. Unapata kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho labda mtazamaji ambacho unaweza ukawa ukijui ni kwamba ndizi, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinazingatiwa sana, isiwe na magonjwa, lakini pia ikipata mbolea vizuri, ikapata maji vizuri, ndivyo anavyosema bwana, inaweza ikakuletea mkungu mkubwa zaidi. Na hili hapa ni tunda ambalo unaona ni tunda ambalo ni dogo kulinganisha na ule wastani ambao tunahitaji kupata kule shambani kama ingetunzwa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona tunda na ukaweza kusema kule shambani hali ikoje. Hili tunda inaonekana kwamba pengine mtunzaji kule shambani hakuzingatia zile kanuni za kilimo, kwa sababu unaangalia huu mkungu tunaozungumzia huu mkungu ni upo kwenye kilo maybe 15 ama 20. Ni kwa sababu gani?
Tatizo kubwa ni utunzaji pale shambani. Kwa hiyo unaweza ukaona tunda na ukaweza kujua kule hali ya shambani ikoje. Aidha kule shambani kuna magonjwa yawezekana, au kule shambani yawezekana mbolea iliyotumika ni kidogo, au yawezekana utunzaji kwa ujumla wake, magugu na vitu kama hivyo, na maji, uwepo wa maji kule shambani, sio maji yale ya kuzidia, lakini unyevunyevu angalau. Kwa hiyo ni hivi, na unaweza kuona kitu cha ziada kidogo, unaona samani kidogo, ndizi kama hii, unaona kuna mabaka. Hii ninarudi tena kwenye nyoya, kuna mabaka fulani hivi, unaona kama haya. Hii si kawaida pia. Hii nayo pia ni ndugu mtazamaji, huu ni ugonjwa, na kama ninavyokueleza kwa baadaye, kuna namna gani ambapo sasa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamewezaje sasa kuleta suluhu au mwarobaini kwa magonjwa yanayokabili hizi ndizi jamii ya matoke. Ndizi jamii ya matoke ikumbuke kwamba inashambuliwa, changamoto kubwa sana ambayo ipo ni kushambuliwa na magonjwa. Na hapa sasa tuko live kutoka AJE Farms mashamba yanayotembea. Kama bado wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe na uweze kupata taarifa kama hizi na nyinginezo kuhusiana na kilimo biashara. Lakini pia muda si mrefu pia nitakuletea aina nyingine za ndizi ambazo pengine ulikuwa usijui. Kuna ndizi ambazo hatujazielezea hapa, kuna ndizi za kuchoma ambazo zina mkono wa tembo, mzuzu, gonja. Alafu pia kuna ndizi pia za kuiva kama fia, kisukari, njoge au ndizi malaya na ndizi nyingine. Hebu kaa hapo hapo, nitakuletea vipindi hivi na mwishoni waweza kuuliza swali, waweza comment, waweza kutoa maoni yako na sisi tutakujibu mara moja. Karibu, karibu sana AJE Farms, mashamba yanayotembea.